Special sacrifice is unique. And I will teach you for 1 minute about special sacrifice. Not prophetic sacrifice, special sacrifice. Mtu wa kwanza kutoa special sacrifice anaitwa Abeli. Factors, all factors constant. Kaini alete yake, Abeli alete yake. Abeli alileta nyingi, akapata kibali. Wala Abeli hakuanza kuwa na mifugo mingi. Ile nyota ya ufanisi, pa! Mwenzake akamwona akasema, huyu mtu atanishinda. Hajamshinda, huyu atanishinda, nimuue. Unaona ile madhabahu? Ndio pale watu wanabarikiwa. Kila mmoja na pesa zake, uamuzi ni wako. Amen. Vile vile madhabahu ambao Kaini alienda na Abeli alienda, kila mmoja alikuwa na sadaka yake, uamuzi ni wake. Amen. Number 2, Noah alipotoka ndani ya safina, Genesis chapter number 8, na Noah akachagua wanyama na ndege wazuri, akatoa sacrifice. Mungu akasema, nimeapa sitawahi angamiza ulimwengu na maji na wanadamu, ijapokuwa mwanadamu tangu ujana wake ni kichwa ngumu. I will overlook that their wickedness because of this sacrifice. Mtu anaelewa kile nafundisha? Because of this sacrifice, I will overlook. Now, number 3, special sacrifice. Chapter number 22, Genesis. And Abraham gave his son, hakumchinja. Mungu akasema, now I know you love me and you obey me. Blessing, I will bless you. Na Mungu anasema, I will give you unconditional blessings even to your descendants. Watoto wako hata wakiwa walevi wamebarikiwa. That is the power of special sacrifice. Mtu mwingine Daudi anasema, niishi kwenye nyumba ya mierezi na mbao nzuri, sanduku la agano haina mahali. Mungu akamwambia Daudi, mtoto wa Yese, nilikutoa kwa kuchunga kondoo. Nani alikwambia unijengee? Nimekuomba nyumba? Okay. Tangu nitoke na watu Misri mpaka sasa hii hakuna mtu amesema ananijengea. Wewe mtoto wa Yese ndio utanijengea? Hautanijengea, nitakujengea ufalme usio na mwisho. Special sacrifice.